Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Muislamu, katika mizunguko yetu ya maisha huwa tupambana na kila aina ya watu, na wakati mwingine tunapopambana huwa tutoka na maneno ambayo kwamba huenda yakawa hayafurahishi baina yetu. Ima utokwe na wewe usimfurahisha yule mwendani wako, au mwendani wako anatokwa na maneno yasinifurahishe mimi. Sasa kinachohitajika ikiwa umefikia kiwango hiki cha kupeana maneno yasiyofurahisha, kuwa kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad katika hadithi iliyomo katika Sahih Muslim asema, Allahumma innama ana basharun fa ayyuma rajulin muslimin sababtuhu au la'antuhu au jaladtuhu faj'alha lahu zakatan wa rahmatan, faj'alha lahu zakatan wa rahmatan. Ewe Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, mimi ni kiumbe nakosea. Ikiwa nitapambana na mtu yoyote ambaye kwamba ni Muislamu nikamlaani, nikamwambia maneno yasiyomfurahisha, au nikampiga, au nikamfanyia lolote ambalo kwamba litakuwa halina furaha kwa yule ambaye kwamba nilifanyia, basi yale yote maovu niliyofanyia yageuze yawe ni mtakaso siku ya Kiyama, yawe ni rehma kwake yeye siku ya Kiyama. Sasa na wewe yahitajika yale yote utakayoyafanya yasiyomfurahisha mwendani wako, umwombe Allah Jalla Jalalu kwa yale uliyoyafanya, Mwenyezi Mungu ayageuze yawe ni mtakaso, yamtakasa yule uliyemuudhi, yawe ni rahma kwa yule ambaye kwamba uliyemuudhi. Hii ndio sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asallallahu waqatakum ila liqa, fa shukran jazila, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.